Mambo?
Poa, mzima.
Mambo mrembo?
Poa.
Fresh. Bana, mimi na swali moja tu, umeelewa?
Nakusikiliza.
Ukiambiwa kuchagua kati ya ex wako na kwenda jela miezi 2, unachagua kipi?
Ah, yani for real mimi ni bora niende jela hiyo miaka 3 ila sio kurudiana na ex wangu.
Kwa nini?
Kwanza ex wangu ni mwanamume ambaye hakujua nini anataka. Then sababu ya pili ni kwamba mahusiano niliokuwa nao sasa hivi, yani nilijutia kwa nini hata nilikuwa naye yeye, kwa sababu niliokuwepo naye sasa hivi kwanza yuko very caring, anajua nini maana ya kuwa mwanamume, umeona. Alafu muda wa kurudiana na matapishi huwa sinaga. Kwa hiyo yani siwezi hata kumtamani, yani nimuone nimtamani, hapana.
Ndio. Unamwambia nini ex wako alipo?
Yani uko popote alipo, lolote limkute, hata kwenye kifo chake sitohudhuria. Ndio.
Aise, mbona unaonekana una hasira sana dhidi ya ex wako?
Hapana, sina hasira naye, lakini kikubwa nimesha move on. Alafu sina ile move on mguu ndani mguu nje, no. Yani nikisha move on nime move on. Kwa sasa hivi nipo busy na maisha yangu, nipo busy na nilokuwa naye, kwa sababu maybe kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anipi, ila nilokuwa naye sasa hivi amenionyesha caring kubwa sana.
Ndio, unamwambia nini sweetheart wako wa sasa?
Nampenda, nampenda, nampenda sana na siwezi kumsaliti. Yeah, nampenda sana.
Napenda sana.
Huo ndo ujumbe mkubwa.
Vipi, nini maana ya usafi labda?
Ah, usafi kimaana kwangu mimi usafi, yani hata hali ya kuwa na mwanamume mmoja huo ni usafi. Yani usafi ni yani sio kuvaa tu na kupendeza, no. Yani usafi hata ukiwa unamiliki tu mwanamume mmoja huo ni usafi. Lakini uchafu, wewe hata ukiwa malaya ni mchafu, hata kama unavaa unapendeza, unafanya nini, wewe bado utabaki kuwa mchafu. Umeona eh? Kwa sasa usafi hata ukizingatia kuwa na mahusiano ambayo yani upo stable wewe kama wewe, ile ni hali ya kuwa msafi.
Nadhani ni rafiki yako, si ndio hivyo?
Yeah, she is my friend.
Unamwambia nini ex wako labda?
Kama
Maneno yako unamwambia nini ex wako?
Lolote limkute pia.
Lolote limkute. Bwana, mimi ni Shija JR, nikwambia nitakuletea kitu kizuri ambacho kitakufurahisha. Niko na wadada wakali warembo katika jiji na mimi Shija JR. Kwa pamoja tunasema hala.